Hiyo ni tear gas. Hiyo ni tear gas.
Tuingie kwa hoteli tukunywa chai bwana.
Mbona unachekea kifo wewe?
Angalia kule pia watu.
Kidogo, wacha nisome mambo ya wanawake.
Samuel Ngoge. Samuel Ngoge. Weka Samuel Ngoge.
Kwani wewe unataka Samuel Ngoge. Samuel Ngoge. Unauliza na watu wako. Samuel Ngoge. Ndio. Samuel Ngoge.
Weka Samuel Ngoge.
Tukampropose.
Samuel Ngoge.
Kwani hao wenye wanaandika hapa wako?
Wewe unasikia Ruto mwenyewe alisema mambo ni mangapi? Matatu. Uhame Kenya, uende jela ama uende mbinguni. Sasa hii mambo tatu hii, ameona Wakenya hawana fare ya kwenda Dubai. Ameona jela ukishikwa lazima uende kotini, jaji ndiye anakufunga. Ukienda kwa koti, jaji anakuachilia free bond. Sasa amebaki na jukumu mbinguni. Hii hakunanga mambo ya jaji. Mbinguni hakuna jaji.
Mimi naitwa Enoch Odhiambo and I'm here as an elder. Na kama tuko hapa, shughuli yetu ni siasa. We want to talk politics here. And I start by a phrase which says that a hunter does not go hunting with unwilling dog. And the unwilling dog here is Sifuna. We say in the strongest term possible that Sifuna, if you are not going to change, ODM utapigwa. And we are not relenting on that. Venye ilianza, this is a national party. Hatuta kubembeleza hapo. Second thing kwa hii mada, Mr. Speaker, last week nikiwa hapa nilikuwa naongelea mambo ya Gen Z na nilikuwa na support Gachagua sana. Ku realize that Gachagua ashapata kitu ambayo alikuwa anataka. Alienda majuu, mambo ya Gachagua ni kuongelea maneno ya mulima. I realized that this guy is someone who is so obsessed by Mount Kenya. This is one person who wants MPs. This is one person who wants to be regional leader. He is a leader of Mount Kenya. Na hataki kukomboa hii nchi. Kwa nini nasema hivi? Huyu ni mtu ambaye akienda juu, ile ambayo anasema na yenye inatoka kwa mdomo yake ni maneno ya mulima. Na alikuwa embarrassed kama Gen Z wa majuu wanamwambia that we are not going to support you mbele yake, not unless you change your tribal behavior. Sasa mimi nashangaa watu wanasema ati sijui tuko na Wamunyoro. Una support mtu mwenye hataki kitu wewe unaona anataka. Unaanza aje? So as I'm here today, Mr. Speaker, I'm a supporter of ODM. Na mimi nasema hivi, Ruto kumtoa itakuwa ngumu. Na hii ni kibarua ambayo mimi nawahakikishia leo hapa ya kwamba hakuna mtu katika opposition ambaye anaenda kutuma Mheshimiwa William Samoei Ruto nyumbani. Kwa maana ukiangalia hizi vitu hawana agenda, they don't have a plan, there is no solid plan. We were willing to work with them, but all that we get is backstabbing. Kile kitu ambayo tunapata ni zile vitu ambazo hatuwezi ona, like we cannot see through them. But if you see William Ruto, this is someone mwenye ako na plan. I'm sorry to say that today. Ni mtu mwenye ako na plan. Because if you check what is happening today, ukitembea hadi Wuotho in Migori, Nyatike, mtu hajaiona lami, leo anaona lami. Tukiendelea hivyo, William Ruto hamtamtoa. Last thing, Mr. Speaker, as I summarize, that unless these people, unless waamue wa change their plan, William Ruto is not going anywhere, Mr. Speaker.
Speaker.
Haya.
Speaker.
Members, there's an announcement from Wajackoyah. Wajackoyah, what's your information?
Oya, saseni. Hello. Hii si ya media tafadhali, hii si ya media. Oh.